Waswahili wanasema ala ala mwiko wakati wa kupakua, ukiuendekeza ukoko jungu utalitoboa. Wakarudi tena kusema mficha maradhi kifo muumbua. Kidawa mke wangu, sisi ndo wale vijana tunaomtukana mamba na tunavuka mto, na ikitokea bahati mbaya tumedondokea ndani ya maji, mamba huyo huyo ndo atatuvusha.
Kinu cheusi kinu, kinu, kinu cheusi kinu, kinu, kinu cheusi kinu, kinu, kinu cheusi kinu.
Kisonoko? Hivi mimi naanzaje? Naanzaje mimi jamani?
Wewe acha ngendembwe. Tena unisikilize kwa makini. Yaani mimi ninavyoona wewe unavyoteseka, mimi ndo napenda. Yaani nasikia la, si unanielewa? Yaani bora uninyime hela, uninyime kula, lakini sio kukosa burudani ya kumuona mtu anapata shida. Yaani hivyo vitu mimi kwangu ndo najisikia amani ya moyo. Na tena ukishindwa, mimi nitakula kiungo chako kimoja kimoja, taratibu, siku kwa siku. Yaani wewe watakuishia, watakuona unaisha taratibu. Umenielewa? Tena kama wao watakusamehe, mimi nakuahidi huwa sijawahi kuvunja ahadi yangu.
Kiduku, wewe ndo rafiki yangu hapa kijijini. Kiukweli ninakoelekea nakaribia kupagawa, kama sio kuchanganyikiwa kabisa. Yaani vitu vinavyoendelea kwenye familia yangu na kwenye hiki kijiji sivielewi hata kidogo. Hivi labda wewe unaweza kunipa mawazo. Kwa mfano wewe upo kwenye familia yenye watu wanne, alafu katika hiyo familia mmoja wao ameumwa, ukaona huyu sio mtu wa hospitalini, ukimpeleka hospitalini huyu mnamkosa, mkashauriana mwende kwa mtaalamu. Mnafika kwa mtaalamu, anaonyesha kabisa huyu ana uwezo wa kumsaidia, lakini anatokea na kuambia kwamba hili ni jambo la familia, nendeni mrudisheni mgonjwa wenu mkayazungumze kifamilia.
Kwa hivyo ndugu yangu kuna walakini hapo. Yaani kuna walakini kabisa, kwa sababu hilo jambo halijakaa sawa. Inabidi kama familia mkae muone mnalimaliza vipi. Lakini mimi siwezi kujua kama kuna labda kuna tatizo au kuna nini, lakini ushauri wangu, wewe mtoto wa kiume unatakiwa ukae uangalie kwa kina. Wewe unaona kuna mazingira gani ambayo unaona ni magumu?
Kuna kitu pale nahisi hakipo sawa, ila sijui sasa hii sababu ni nini. Hicho kitu ndo kinachonichanganya, kama kipo kwenye familia yetu. Sasa ukiangalia wale pale ni familia yangu, yaani ndugu kabisa, hakuna yote ambao unaweza kusema labda huyu binamu au huyu mama wa kambo, hapana. Sasa kinachonishangaza wale wanaweza kuthubutu kufanya hichi kitu ambacho mganga anatuambia kwamba tukayamalize nyumbani.
Mganga alichozungumza ni kazungumza kitu sahihi. Hata huko serikali za mtaa huko ukienda wanaweza kumwambia, akiona jambo dogo anasema mkamalize kifamilia.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. أنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا أنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Ni Diko au macho yangu?
Ah, ndugu yangu. Unajua mimi ni nani?
Ah, ngoja kwanza. Unajua unanifanya mpaka naogopa. Kijiji chote hichi cha Mlandizi wanajua wewe umeshapotea na wengine wanajua umekufa.
Kaka, mimi bwana nipo Mlandizi hii hii. Muda mwingine nakuja nyumbani kwenu pale, sema tunakuwa tunapishana pishana. Sasa wewe leo hii hata wewe ndugu yangu mimi unanishangaa hivi kweli?
Kwetu sisi Diko, ujue acha utani. Yaani tulitafuta bila mafanikio hadi mwenyekiti akatangaza kwamba ushakufa, watu waandae mazishi kwa ajili yako. Sasa nashangaa na kuona tena hapa.
Hivi wewe nikwambie kitu kimoja. Wewe Kiduku unamjua vizuri umjui?
Nashinda naye hapa namjua.
Unajua Kiduku ana komedi sana. Unalijua hilo? Kwa hiyo muda mwingine maneno yake anavyokuambia lazima uyafanyie kazi. Mimi nipo nyumbani kila siku. Na Mlandizi hii hii sehemu zote unazojua wewe vijua vyangu mimi ni vile vile, mimi napatikana kila siku. Kama sasa hivi unajua msimu wa korosho eh? Huwa mara nyingi sana huwa nasafiri, huwa narudi hapa usiku. Kwa hiyo ndio maana huwa mara nyingi sana huwa hatuonani. Nipo busy sana masuala ya korosho sasa hivi. Na isitoshe usiku pia huwa nakuwa napata tenda tenda za kukatakata nyama. Sijui umeelewa? Kwa hiyo huwa nakuwa nipo busy muda mwingi sana. Huwa ndio maana sionekani, maana hadi sasa hivi watu wanaamini mimi sipo, lakini mimi nipo.
Ah, sasa hizo nyama, hiyo kazi ya nyama umeanza kuifanya lini?
Mbona muda mrefu ndugu yangu?
Diko, jua unanichanganya mwanangu. Yaani unanichanganya kabisa hapa, sielewi hata ni kipi. Au siongei na Diko ninamjua mimi. Kwa hiyo upo nyumbani pale?
Mimi nipo nyumbani pale, wewe ukija nyumbani utanikuta.
Nitakukuta.
Kabisa kabisa.
Napeleka ligogo nyumbani. Alafu natoka na kuja huko nihakikishe kama ni kweli. Maana wewe ninachokiona hapa ni kama uzauza.
Basi mimi ninachokuhakikishia, wewe peleka ile gogo alafu njoo nyumbani.
Ndugu yangu.
Naam kaka.
Ngoja nifike nyumbani.
Basi haina shida.
Nikachane chane hizi kuni alafu mimi nitakuja hapa.
Ah, haina shida bana, tupo pamoja.
Kisisina, ndio nini tunafuatana mpaka nyumbani jamani?
Hivi kama kazi yako ungeifanya vizuri, ningekuja hapa?
Haya, mfano mume wangu angekuwepo, tungenipa matatizo mimi.
Matatizo yapi? Matatizo unayatafuta wewe. Hivi ungejitahidi kufanya hii kazi haraka ikaisha, unadhani hayo matatizo unayoyasemea yangetokea?
Sijakataa kufanya kazi yenu, nitaifanya, lakini nipeni muda. Kazi ninaifanya, lakini nina mazingira magumu. Niwaahidi kitu kimoja, mimi nitaimaliza.
Tatizo lako wewe ni mzembe sana. Ndio hivyo. Jitahidi hiyo kazi iishe haraka, na tukifanikiwa kumuua huyo bwana, nina shida na kile kikofia cheusi.
Kile cha Kilingeni kina maana kubwa sana kwangu.
Nimekuelewa mkubwa wangu, lakini hii kazi sio rahisi kama mnavyofikiria. Naomba tuonane baadaye.
Jitahidi. Nadhani muziki huu unaujua. Watu tukisha kusalia unatuelewa vizuri. Chama kinahitaji watu wanaojitoa na sio lele mama.
Sawa.
Kinu, kinu cheusi kinu. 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 Kinu cha urithi kinu. Kinu, kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu.
Kama sasa hivi unajua msimu wa korosho eh? Huwa mara nyingi sana huwa nasafiri, huwa narudi hapa usiku. Kwa hiyo ndio maana huwa mara nyingi sana huwa hatuonani. Nipo busy sana masuala ya korosho sasa hivi. Na isitoshe usiku pia huwa nakuwa napata tende tende za kukatakata nyama. Sijui umenielewa? Kwa hiyo huwa nakuwa nipo busy muda mwingi sana.
Vipi Omiko?
Safi vipi?
Safi.
Yaani huu mguu unaouona huu, nilikuwa nakuja kwako.
Kulikoni tena ndugu yangu?
Kijiji chote cha Mlandizi hichi kinajua kwamba ndugu yako Dikodiko amepotea.
Ndiyo kabisa.
Mimi nimetoka zangu huko shambani, nimebeba gogo langu. Kwenye kona tunapiga kona, Dikodiko huyu hapa.
Dikodiko huyu huyu?
Huyo ndugu yako. Nikamwangalia nikamuuliza, ni macho yangu au ni wewe kweli Dikodiko? Akanambia, mbona unanishangaa? Kwani mimi ni mara ya kwanza kukutana na wewe? Ndugu yangu, sisi tunajua kwenye hiki kijiji wewe umepotea. Umerudi lini? Akaambia, nani akwambia mimi nimepotea? Mimi mbona niko nyumbani na hata kwenu nakujaga. Nikajiuliza, kwetu nakujaga na nyumbani upo na wakati ndugu yako kila siku anakutafuta. Akanambia, hamna, mimi nipo na nipo kila siku. Ndo nikamwambia, basi mimi ngoja nipeleke gogo nyumbani, alafu nitoke nije nyumbani nihakikishe, nije kwako wewe nihakikishe kama kweli, maana haya mambo ni ya maajabu.
Lo lo lo. Unasikia ndugu yangu? Hapo sasa ndo nataka niamini kwamba hayo ni masuala ya shiriki. Dikodiko nimezunguka sana, nimemtafuta hii Mlandizi nzima. Nimeenda Kongowe, Kibaha, Nimeenda picha ya ndege mpaka Loliondo kwenye mihadhara, lakini Dikodiko sijamuona. Nimeangalia, nimeenda Loliondo kwenye mhadhara, nimeangalia kila sura ya mwanakijiji mmoja mmoja hivi, kwa sababu najua kwenye watu wengi anaweza akawa amejichanganya, akili labda imemtoka amejichanganya, lakini sijamuona Dikodiko. Wewe unasema umemuona, hayo si masuala ya ajabu ndugu yangu?
Hebu ngoja kwanza. Nyumbani umetoka lakini Dikodiko hayupo.
Dikodiko hayupo tangu alipopoteaga siku zile mpaka sasa hivi mimi sijamuona Dikodiko, sijamtia machoni. Bora wenzangu mnasema mnapata taarifa hizo, mmemuona.
Hapa sasa nimeanza kuchanganyikiwa. Unajua lingine aliniambia nini? Kwamba siku hizi anafanya kazi ya nyama usiku. Nikajua labda ndo sababu ya kuto kuonekana mchana.
Yaani anasambaza mabuchani.
Au anauza, yani anauza uuzaji hapa? Yani
Anasambaza kwenye mabucha, lakini yeye kazi yake anaifanyaga usiku.
sasa hiyo hapo ndugu yangu ndo hayo masuala ya shirki moja kwa moja. Ndugu yangu wanataka kumtoa msukule. Kama sio kumtoa msukule, wanataka kumfanya kafara, kwa sababu niseme tu hapo bado hajamkata nini ulimi. Hapo sasa ndugu yangu ndo nataka na wewe uamini kwamba sisi ngozi nyeusi hatupendani. Yaani sisi watu weusi hatupendani. Sasa hususani wakazi wa kijiji hiki cha Mlandizi na viunga vyake vyote hatupendani. Ndugu yangu anazunguka hapa, kumbe kawekwa msukule, watu hawasemi. Ndugu yangu, lipo jambo mimi natakiwa nilifanye haraka sana.
Kidawa, mke wangu, nashindwa kuelewa una tatizo gani, maana siku hizi umebadilika sana. Naomba unijibu, una shida gani?
Mume wangu, mimi mbona sina wasiwasi wowote na wala sina kitu ambacho kinanisumbua. Ni hali ya uchovu tu.
Mimi sina wasiwasi. Wasiwasi unao wewe, kwa sababu mimi nakufahamu vizuri. Wewe ni mke wangu mimi na tumeishi miaka mingi. Kwa hiyo ukiwa na mabadiliko najua, ukiwa uko sawa najua, ukiwa na wasiwasi najua, na ukiwa unaumwa najua. Ila kwa sasa hauko sawa. Kitu gani ambacho kinakusumbua?
Narudia pale pale, sina kitu ambacho kinachonisumbua na hakuna kitu chochote ninachokifanya cha siri. Naomba uwe na amani.
Waswahili wanasema ala ala mwiko wakati wa kupakua, ukiuendekeza ukoko jungu utalitoboa.
Kinu cheusi kinu. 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 Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi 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 kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi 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 kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu.